Halo, leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza passport size kwa kutumia programu inaitwa Paint, ambayo ile ambayo unatumia kuchorea vitu mbalimbali katika uchoraji. Hii Paint inafunguliwa kama ulivyofungua kama kawaida, una click hapa start, then all program. Utakuja kuangalia hapo, utaitafuta Windows Essentials. Windows Essentials, Windows Essentials ni kwa hii tunatumia Windows 10 imeandikwa Windows Essentials, lakini ukitumia Windows 7 ndio imeandikwa Essentials. Ukifungua hapa Essentials, then utaangalia iko wapi Paint yako. Paint ni hii hapa, utafungua itakuwa kama hivyo. Ishakuwa hivi, unakuja ku open picha yako ambayo unataka kuitengenezea hii katika fomu ya passport. Una open picha yako, unaweza open, utafungua kama hivyo, then utakuja kuitafuta picha yako iko wapi. Mimi picha yangu ni hii, nitaichukua then nitasema nini, open, itakuwa hivyo. Ikishakuwa hivi, inabidi uongeze karatasi hapa ili ziweze kutokea nyingi kama hivyo. Unauaga katika karatasi moja, passport inatokea passport 8. Kwa hiyo unabonyeza hizi kwenye hizi vialama vialama hivi, then una click button ya kushoto pia kuachia, then unavuta hapo, unakuwa unaongeza ukubwa wa karatasi. Kwa hiyo weka katika karatasi kwa vizuri kama hiyo. Then sasa utatafuta suitable size ya hii picha yako kwa kuclick select, then una select hii picha yako kama inavyoonekana hivi. Kama picha yako utakuwa ni kubwa, unaweza ukaipunguza kwa kutumia select kwa kuvuta kidogo kama hivi. Unaweza ukaivuta kama unaona ni kubwa size. Lakini size picha ya passport kuna 2 by 2 kama hiyo. Kuna kitu itabidi ende suitable size ambayo ita nini, itakuwa iko sahihi. Sasa hili zisiweze kutokea nyingi, itachotakiwa ubonyeze, utabonyeza button ambayo imeandikwa Alt, A L T na ile control ambayo imeandika CTRL zote kwa pamoja, then utabonyeza na shift kwa pamoja, utabonyeza na hii, utabonyeza button ya kushoto, shift usibonyeze, CTR na control na button ya kushoto na drag. Kwa hiyo una drag, unachukua inatokea kama hivyo, unakuja unaiweka, una drag tena, unakuja unaiweka tena sehemu nyingine, unakuja una drag tena, ya unabonyeza tena, una drag tena, unabonyeza button ya kushoto pia kuachia, unatokea unazipanga huko hivyo, unabonyeza alt button control na shift, unakuja unaweka hapo, unabonyeza alt control na button ya kushoto, unakuja unaweka, unabonyeza alt control na left button unaweka, unabonyeza alt button ya kushoto na unaweka kama hivyo. Ukishaweka kama hivi, basi unakuwa ushamaliza, then ipo tayari kwa ajili ya kuprint. Kwa hiyo unataka kuprint, unaweza kutumia hapa kwa print hiyo, una save kwanza, then unataka kuprint, una click hapa print, click hapa print, utachagua printer yako hapa ambayo unaitumia kwa ajili ya kazi zako. Hapa kama una printer utachagua hapa aina ya printer yako, jina la printer yako, then utaprint kama kawaida hivi. Na kama unataka kuzisave, una save kama kawaida, click to off button, then una click save as. Kwa save as utachagua location, unaweka wapi, unachagua, then utakuja kuandika. Na kwa mfano mimi naweza kuandika passport size hiyo, then pia na click save, nakuwa nishamaliza, niki close nakuwa nishamaliza kama hivyo. Kwa hiyo nikifungua hapa, nikizifungua itaonekana hivyo katika passport size kama hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.